Leo nimewaita. Bwana Lydia Bleck. Ehe, amenifollow.
Bana, usiseme bwana.
Naenda kuiprint ile. Naenda kuiprint kwenye ukuta wangu naweka pa.
Imekuwaje hiyo mzee Tonge Nyama?
Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu kabisa. Sio jambo dogo kwangu kwa sababu mimi ni shabiki. Yaani nampenda, napenda anachokifanya. Ehe, mara nyingi nimekuwa navutiwa. Ehe, lakini sasa unajua kwamba inategemea. Sasa kabla mtu unamfuatilia unaona, lakini inategemea, bwana natamani afike zaidi, natamani aende huku, natamani aende huku, unajua ile ehe. Sasa unapoona anaondoka, unapoona maombi yangu yamo, maombi yangu yamo, maombi yangu yamo, kumbuka. Katika mafanikio yake mimi nina maombi yangu pale, namuombea yule pale binti. Na naamini kabisa atafanikiwa zaidi. Kwa hiyo kitendo cha yeye kunifollow mimi siku nzuri. Ehe, siku nzuri imeanzia mimi tangu jana. Kwa hiyo namshukuru. Namshukuru sana, namshukuru, namshukuru kabisa. Katika mimi bwana, mimi ni shabiki yake. Nitasimama katika yeye vile anavyovifanya. Na naamini katika njia zake, katika hatua zake, katika kile anachokifanya mimi naamini. Na najua ana uwezo wa kufanya zaidi. Zaidi ya hiki watu wanachokiona. Yule ni apewe nafasi tu kaka. Kuna watu wanadondoka hapa. Umeona? Kuna baadhi ya waimbaji wa nanili wa kike hawawezi kulala kwa utulivu, hawawezi kuwa na amani kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna mtu ana kitu. Kile kitu kimetokota kwa muda mrefu, sasa hivi kinafumuka sasa. Kinafumuka. Kwa hiyo watu wanaotaka muziki mzuri, tiba iko pale. Tiba inatoka pale. Mungu amuinue, ambariki, ampe nguvu, afya, uzima, baraka tele tele tele. Hatua zake zote zikawe za mafanikio, atakachokiwaza chochote kile chenye kujenga kikawe ni ushindi daima. Maadui tunawajua wapo, maadui wapo watakaoandaa njia, mipango kwa ajili ya kumfelisha mtoto wa watu. Chonde chonde, yule mtoto ana Yesu. Mungu anampenda yule pale mtoto. Mjifanye muende mkaloge, mjifanye si muende mkafanyaje, jamani, mtapungua. Ukipiga bomu linakurudia, nakwambia. Ule mtoto watu tunamuombea, maombi yetu yote uje tumeelekeza kwake. Kwa hiyo subutu subutu, ujifanye wewe mganga sana, mchawi sana, ujifanye udake unyayo, si ufanye nini, shauri lako litakalokukuta sisi usitufate na hatupo hapa, tumeshahama. Shauri lako mimi nakwambia. Haya.
Bana, hapo hapo Lydia bana alikuwa live TikTok. Sasa alikuwa akijibu maswali ya mashabiki zake. Moja ya swali ambalo aliulizwa na shabiki ni kwamba unazungumziaje kitendo cha Master J kukukataa kwenye shindano la BSS? Lydia akasema kwamba Master J hakunikataa, lakini pia akasema kwa kipindi hiko nilikuwa sijui vizuri muziki au kuimba kuliko sasa. Hiyo naizungumziaje?
Lydia ana akili, eh? Ana hekima, mtulivu, ana utu na utulivu. Elewa neno utu na utulivu. Anaijua kesho yake inatengenezwa kwa kuanzia leo. Kwa vyote anavyovifanya leo, anaitengeneza kesho yake. Ndio maana katika yote uliwahi kumsikia amelalamika? Hajawahi kulalamika. Alikuwa anajua kabisa hapa mimi ninapopitia lazima nipite ili nifike kule. Na alipo sasa hivi anajua kabisa hapa nikiavuruga nitashindwa kufika kule. Mkate wake, maisha yake lazima yatetee. Hatakiwi kuingia katika migogoro. Hatakiwi kuingia katika vuta nikuvute muda huu. Muda huu inatakiwa atulize akili yake. Awaze, Mungu amjalie uwezo wa kufikiria, ujuzi, maarifa, mipango, mtoto wa watu. Atulize akili yake ili afanye nini? Anataka kufanya nini? Afanye nini watu wafurahi? Watu wapate tulizo la mioyo yao, watu wafurahie maisha kupitia mziki wake. Wezoma. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana, hatakiwi sasa hivi Lydia kujichanganya changanya na mahabari haya ya vuta nikuvute. Kuna watu wengine wanatumia tumia maneno ya kama wanatengeneza kumbe wanabomoa, kama wanafanya hivi Master J kafanya hivi, Master J kafanya hivi, yaani kama wanatengeneza kama wanabomoa. Lengo lao wasimfanikishie mipango yake.
Achana wengine wanaongea kweli lakini pia hawajui, umesoma lakini wanatamani aende. Wengine watajifanya nini huyo kama hivi hivi, wanajua kabisa wakimkorofisha na mtu fulani, yule pale mtu kuna mlango wa pili pale, yeye ndo atahusika kutoa funguo. Kwa hiyo anamkorofisha ili asifike kule. Yeye anajua watu wako upande wangu wananipambania mimi ili niende, kumbe wale pale wanataka kugombanishe na mtu fulani, yule pale mtu ana funguo za mlango wa tatu ambao wewe mwenyewe pia hujui kama pale mtu ana mlango, ana funguo za mlango huo. Kwa hiyo anakugombanisha ili usipate kodi ya kuchomoka. Umesoma maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo watu kama wanapuliza hivi, ila wanataka kitu kiungue. Kama wanapooza, lakini mipango yao jambo liungue. Hasa likishateketea waseme mbona tulipuliza. Umesoma? Hapo inabidi usome kodi. Bila D2 huwezi ukatoboa kwa maisha hapa kibongo bongo haya. Lazima ujiongeze sana, usali sana, mipango sana. Umesoma? Ehe. Kwa hiyo anamwombea afanikiwe, aendelee kuwa na moyo huo. Akiona jambo ni zuri asimame katika uzuri wake. Akiona jambo limekaa tengetenge, alieleweki, limekaa vibaya vibaya, asichague upande, atulie, relax. Tunawajua hapa, watamvuta huku, atamvuta huku, lengo lao asifanikiwe mtoto wa watu. Jamani, mtoto wa watu, hiyo ndio product mpya jamani, bado mpya kabisa, bado ndugu zake hawajaanza hata kuvaa vitenge kwa kutokana na pesa zake yeye anazoziingiza. Ndugu zake ndo wametenga mkeka huko, wanategemea yeye sasa alete nyama, alete mboga watu ili wale chakula. Kwa hiyo jamani, mumuombee, mumpokee pia. Mumpokee mtoto wa watu jamani, mtoto wa watu anaimba jamani. Sio mnajifanya leo ngwangwa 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 ngwangwa, mnajifanya leo oh Lydia Lydia Lydia, alafu baadaye amumsupport. Baadaye mnaanza kutengeneza magrupu ya kumdondosha. Baadaye mnaanza kushiriki kumvunja vunja mtoto wa watu. Oya, tulieni jamani, tunataka muziki mzuri. Tumechoka kusikiliza vilivyopita, tunataka vipya sasa hivi. Tumuunge mkono, tumuombee. Yule kutoka street, kutoka mtaani, kuna watu wataishi kupitia yeye. Mwacheni apambane ili naye apande mbegu katika mitaa yake anapotoka.
Unazungumziaje Madam Rita kumsupport Lydia toka kipindi hiko na hata kwenye swala lake la mguu alitia nguvu kubwa sana ya kuweza kumsaidia na hadi sasa Madam Rita?
Upendo. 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 Hiyo ndo maana ya upendo na maana ya kuwa kiongozi. Madam Rita ni kiongozi. Madam Rita ni mtu mwenye upendo, ana Mungu. Ukiona mtu tu ana upendo, ujue ana Mungu. Mungu yupo. Palipo na upendo katikati yetu Mungu yupo. Unasoma? Maana mpaka tumekusanyika watatu wangapi ujue hapo kuna upendo, Mungu yupo. Na ukiona mtu anaonyesha upendo kwa mwenzake, ujue lazima afanikiwe. Ndio maana yule mama anafanikiwa tu wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu si moyo. Moyo, kitendo cha kutoa, oya, buku tu kutoa hapa. Mimi ukiniomba buku hapo unashangaa naingilia huku natoka huku, buku tu kuitoa. Shughuli. Sasa mtu ana moyo, mtu anaamua kutoa kitu labda cha 500,000, milioni, milioni 2, milioni 3, kapunguza ujue. Naye ana familia zake, ana ndugu zake wanaomtegemea, kaamua kutoa kwa ajili ya mtu, kaona kitu. Sasa tusiwaangushe watu walioona kitu kwa yule pale mtoto. Tusiwaangushe, tusimame nao, tumpokee. Kama kumshindanisha na wengine, jamani, iwe tu kibiashara biashara, sio kutengeneza chuki sasa mpaka ndani. Maanake kuna wengine hapa linatengenezwa hapa alipoi hapa. Linatengenezwa watu mpaka wanavurugiana michongo sasa. Hapana, huo ushindani wa biashara, nyimbo zenyewe zikashindane, performance zikashindane, sio wao wakashindane. Oh, Lydia na Zuchu. Aziendi. Lydia na Zuchu. Sijui nini. Hapana. Semeni nyimbo ya Lydia na nyimbo ya Zuchu. Hii namba 1, hii namba 2, hii namba 3, hii namba 4. Nyimbo ya Lydia na nyimbo ya Nandy namba 1, namba 2. Yaani twende hivyo kibiashara. Nani kajaza? Nani twende hivyo kibiashara. Unasoma? Lakini sasa tusiabebe hayo, maana sisi mashabiki tunajijua. Mashabiki tunaanzaga kimasiala masiala, baadaye tunakuja tunaliamsha. Kwani Mondi na Alikiba ilikuwaje? Masiala masiala limekuja limeiva kweli. Haya sasa watu hata wakikutana wasalimiani. Hata wakikutana wasalimiani. Kwa nini? Kwa sababu yetu sisi hapa mashabiki, na sisi hapa mashabiki pia tuliingizwa chaka ujue. Na hao mapromoters sijui mameneja wametuingiza chaka. Umesoma? Kwa nini mashabiki wanafuata sana mkumbo kuliko kutuliza akili zao? Kwa mwisho wa siku vote vile vinavyotengenezwa tengenezwa ovyo ovyo, watu wanaingia tu mkenge, mnafuata tu mkumbo, mnakalili tu. Muda mwingine tulizeni akili. Unasoma, muda mwingine akili inahitajika. Kwamba jamani, hii kweli, hii sio Kweli huyu Lydia ni mpya, tushindanishe nyimbo tu, kama nyimbo ya Lydia na nyimbo ya Nandy, nyimbo ya Maua Sama zinachuana, lakini Lydia ni mtoto kwa Nandy, bado anataka njia. Lydia ni mtoto kwa Zuchu, Lydia ni mtoto kwa Maua Sama, Lydia ni mtoto kwa waimbaji wa kike ambao amewakuta. Wao waonyesha upendo ili na yeye naye afanyeje? Aondoke. Kwa sababu ili kwenda kuna connection. Wapi apite, nini afanye, mazingira gani, wakati upi, yupi atahusika kumvusha kwenda sehemu fulani. Hiyo yote hiyo ni mipango hiyo ambayo inahitaji wale watu wenye uzoefu waweze kumtengeneza na kumshauri. Umeona?
Neno la mwisho kwa Lydia, ikiwa umesema amekufollow na umeahidi kumsupport kwenye kazi zake, neno la mwisho kwa Lydia.
Bwana mimi jamani, mimi jamani, mimi kokote jamani, kokote mimi mtaniua kwa ajili ya Lydia. Nawaambia ukweli mimi, nawaambia ukweli kabisa, nawaambia ukweli mimi. Nawaambia ukweli mimi. Namuombea Lydia afanikiwe, Mungu amsimamie, amlinde, amtunze, amuongoze wakati wote, ukawe wa ushindi na mafanikio zaidi. Sisi wengine tunatamani kumuona akifika, akiendelea katika hicho anachokifanya, akapande mbegu na wengine na wao wakaziishi ndoto zao kupitia yeye. Naamini hana umimi. Kwa hiyo asimame katika malengo yake, ndoto zake, ili na wengine na wao wakaziishi ndoto zao kupitia yeye.
Waendelee.
Asije akajisahau. Lydia bwana, usije ukajisahau. Haya maisha ujue, usije ukajisahau. Usije ukajisahau bwana. Ukapata kagari, ukapata kanyumba, ukapata connection, unaanza hapo unasahau. Hapana, simama katika hicho unachokifanya. Amini, kuwa mtulivu, amani, upendo, mbunifu. Mtangulize Mungu. Bila Mungu hakuna mafanikio. Wengi hapa wanafeli hapa, wamemsahau Mungu hapa. Waimbaji wengi sana tunawaona hapa wamemsahau Mungu, wanakivuna wanachokivuna. Ndio iko. Simama katika hilo mama. Twenzetu, tuondoke. Lydia, tuondoke.
Bana, noma sana mzee wangu.
Tunashukuru Mungu bwana. Kaka Lydia amenifollow.
Lydia amekufollow.
Amenifollow. Amenifollow Instagram. Lydia.
Lydia Bleck.
Mashallah, mtoto anaimba nyewe. Niacheni kwanza.